Na nataka kuongea kitu very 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 serious, na msijaribu kuniambia nasema kitu ya uongo hapa. Mimi nataka kuongea ile kitu naona, na naongea kitu ambayo naona inaenda kufanyika. Manake mambo inazidi kukua ngumu, my good friends. But if you're watching me and you have not got a chance for subscribing, I will not forget to remind you that even though Biblia inasema remind them even if they know. I know that you know you have to subscribe, but lazima pia nikuremind ya kwamba just bonyeza hiyo kengele ya subscription, itanisaidia na itakusaidia, we'll grow together. Itakusaidia as in anytime I will upload any video, the YouTube will automatically notify you. So subscribe. Last but not least, I want to brief this then niende kwa main point. Nimeona Sina Dave ameandika pale, see what he did to us. Chorea did to us. Don't try. Huyu jamaa lazima mfunge mkono yake ikiwa nyuma huku. Usijaribu kuweka mkono yake mbele. The sweet talks amegundua anataka kuseduce yule akona nguvu zaidi kushinda nyinyi. Ameshaanza kuseduce Njagi nani Charles na with sweet words. Kuja jo, kuja jo, wenu tunaweza bonga. I think it's going to be very very worse if you people first in a day don't trust any police officer in this world. Don't trust any police officer kwa hii dunia. Na usikuwe rafiki na police officer. He can do you bad, he can do you good. Let's proceed. Chorea ameona mambo ni magumu. Ameanza kuweka Charles karibu karibu, kumwambia ya kwamba wewe ndio uko na akili, tunaweza ongea. Who said that? No. Kitu msithubutu kufanya. Msijaribu kuweka huyo jamaa mnamfunga na mbele hivi. Anaweza fanya hivi anyonge nyinyi ama create ajali. Anaweza amua ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Huyu jamaa hana mbele wala nyuma. Anaweza amua akufe na nyinyi barabarani. He can cause road accident. That guy hakuna kitu amebaki nayo. Hata amesha realize atapigwa risasi. Unaona? Amesha realize atapigwa risasi. Hakuna kitu huyu jamaa anaona mbele. Ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Hana wazazi, hawana, yani ni mtu ambaye anaona tu yako yeye ako tu sawa hata akiwa yani mtu ambaye sijui yako vipi. Hakuna kitu ameshafikiria. Yani yeye ni kifo tu na amebaki kwa akili yake. Msijaribu kuweka huyu jamaa na kamba mbele ama mfunga na mbele hivi. Fungeni na nyuma na muweke kwa boot. Akitoka kwa boot anguke huko, sauri yake. Anguke kama amefungwa. Lakini hii design mnamuweka katikati na nyinyi huko huku na huku. Na umemfunga mbele na mbele hivi. Very easy. Anasimama anashika Dave kule, ana control it steering, ina cause accident. Or anaweza nyonga hao wawili, anafanya tu hivyo, na huyu jamaa is very strong. Akona nguvu ya ibilishi. Is very very strong. Akifanya hivi amenyonga Njagi huku na amenyonga Charles huku, na mambo kunaendelea hivyo na mambo yaishe hivyo before tupate Champe. If that guy died before we see Champe, that's going to be the end. But uzuri muko na namba ya OCPD, uko na namba ya Tycoon. Good ways to finish Tycoon is to kill this chorea, then Tycoon will be finished. Even though ame recruit watu wengi, lakini will gonna be finished. Najua bado wanajiulizana, wataulizana na watapata jibu ya kwamba wanasema yule OCS alifall na 10,000 shillings.
Not that 10,000. Nilikuwa Mungu ndiye alianza kufanya mambo yake. Kila kitu wanga inakuwa na mwanzo na mwisho. Wewe hujafikiwa, lakini naona kama mtafikiwa. Mnasemaje? Asio OCS mijinga. Alifall na 2000, alifall na 10,000. OCS ulifanya vizuri. Ni kama OCS wanga ana give wrong information kwa sababu ajui kile kinaendelea. Akitoa Grace akipeana, ajui Grace ako wapi, ndio maana alisema great finished. Wakati alitoa mtoto akapeana, akasema mtoto alirusa River Yala. Yeye anaambiwa hivyo, lakini Mungu ni Mungu wa maajabu, anafunika watu wake. Manake Mungu pia hawezi kubali kwa familia yote watakufa wote bila maelekeo. Kitu kama hiyo it will never happen. It will never happen. I'm very sure that Grace will come to another lifestyle. Atarudi kwa maisha nzuri, apate bwana ambayo amejua mbaya na amejua nzuri. Atakuwa anapata bwana ambaye amejua maana ya bibi kwa boma. Grace, Mungu azidi kukulinda na utakuwa na utaenda far in Jesus name. Sasa wacha nikuelezee my friends. Umeona huyu jamaa ako na roho, ako na hamu na gamu na nyinyi. Msifanye mkakosa, hata ikiwezekana fungeni hadi mikono, mguu na upige lock kama mnataka mambo yaendelee sawa. Bila hivyo la sivyo hamtapenda hii. Mimi the moment nimeona Champe, nimeona Elvo na nimeona Grace na mtoto wake, hata nikiona tu Champe, Grace and Elvo, maana kutafuta mtoto wa Grace is another day. Ni mission nyingine tofauti na haya. Hakikisheni this guy is no more. Hakikisheni Chorea is no more. Finish Chorea. Kill Chorea to finish Tycoon. That's the best way. Bila hiyo sioni mambo ingine. Mambo itakuwa mechacha. Things will go vigorously, things will go anti-clockwisely. Mambo zitakuwa zimechacha. My friends, I don't have much to say. Kitu naomba ya muhimu hapa, just do a favor of subscribing. Nikimalizia tena narudia, that guy is a very dangerous man. Bye bye.